Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
K Mziwanda, mambo vipi?
Niambie bosi. Mambo mabaya kaka.
Ubaya wake
Tumepata pointi 3 lakini hatukuonyesha performance nzuri. Ya, na huo ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo ni sawa tumepata alama 3 ambazo ndio muhimu, lakini leo hatukuonyesha performance nzuri kabisa kabisa kabisa. Sidhani kama kila shabiki ambaye amekuja leo amefurahia na performance ambayo ipo. Kwa hiyo tumecheza vibaya sana leo, sana. Leo utakuwa mchoyo wa fadhila kama utawapongeza EF. Unajua watu wanauangalia msimamo, hawaangalii EF wana wachezaji gani. Lakini all in all tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nahisi nina mambo matatu ambayo nayapeleka kwa viongozi wa Simba. Moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa viongozi wa Simba, tunamtaka kocha fitness, kwa sababu majeruhi yamekuwa mengi zaidi. Yaani leo anaumia Peter Banda, kesho anaumia Okra, kesho kutwa anaumia huyu, bado hatuoni nini action gani huwa wanaichukua. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa uongozi, sisi mashabiki tunaona kuna wakati inawezekana hata ushauri wetu hauwafai, lakini kuna machache madogo yachukueni. Sisi tunaumia, tunahitaji kocha wa fitness. Yule kocha ambaye ameondoka hapa, mbona ni kocha ambaye kwanza ni kocha mwenye mapenzi. Hebu amrudishe yule kocha sijui Mwarabu yule.
Desla
Hebu amrudishe. Miaka 4 hatujawahi kuwa na hayo majeruhi ya moja ya hivyo. Swala la pili, viongozi wa Simba tunaomba mtusajilie forward. Timu haina forward. Moses Phillips sio forward, ni namba 10. Tunaomba timu itupatie forward, dirisha dogo linakuja. Swala la tatu, timu itutafutie mbadala wa Chama. Leo hii tuna struggle, tunaonekana sisi bila Chama hatushindi. Lakini tukimpata mtu ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu mtu mwingine, mbona hivyo hao viungo hapo?
Okwa salisajiliwa, lakini
Okwa yupo anafanya majukumu mengine. Sasa hivi Okwa anacheza winga. Sijui unanielewa? Kwa hiyo moja kati ya Okwa au Okra.
Okwa
Okwa tumuone na tujaona taarifa zake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunahitaji kocha wa fitness, tunahitaji timu tuletwe forward, na sio forward tu, striker ambaye anajua nini maana ya kufunga. Simba ilipofika sasa hivi tusiwe na wachezaji wa kubahatisha. Sisi tushavuka huko. Target ya mnyama ni kufika nusu finali, full stop.
K Mziwanda, manake watu wanaweza kwa hawajakuelewa unakosema K Mziwanda, mambo vipi?
Niambie bosi. Mambo mabaya kaka.
Ubaya wake
Tumepata pointi 3 lakini hatukuonyesha performance nzuri. Ya, na huo ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo ni sawa tumepata alama 3 ambazo ndio muhimu, lakini leo hatukuonyesha performance nzuri kabisa kabisa kabisa. Sidhani kama kila shabiki ambaye amekuja leo amefurahia na performance ambayo ipo. Kwa hiyo tumecheza vibaya sana leo, sana. Leo utakuwa mchoyo wa fadhila kama utawapongeza EF. Unajua watu wanauangalia msimamo, hawaangalii EF wana wachezaji gani. Lakini all in all tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nahisi nina mambo matatu ambayo nayapeleka kwa viongozi wa Simba. Moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa viongozi wa Simba, tunamtaka kocha fitness, kwa sababu majeruhi yamekuwa mengi zaidi. Yaani leo anaumia Peter Banda, kesho anaumia Okra, kesho kutwa anaumia huyu, bado hatuoni nini action gani huwa wanaichukua. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo nalipeleka kwa uongozi, sisi mashabiki tunaona kuna wakati inawezekana hata ushauri wetu hauwafai, lakini kuna machache madogo yachukueni. Sisi tunaumia, tunahitaji kocha wa fitness. Yule kocha ambaye ameondoka hapa, mbona ni kocha ambaye kwanza ni kocha mwenye mapenzi. Hebu amrudishe yule kocha sijui Mwarabu yule.
Desla
Hebu amrudishe. Miaka 4 hatujawahi kuwa na hayo majeruhi ya moja ya hivyo. Swala la pili, viongozi wa Simba tunaomba mtusajilie forward. Timu haina forward. Moses Phillips sio forward, ni namba 10. Tunaomba timu itupatie forward, dirisha dogo linakuja. Swala la tatu, timu itutafutie mbadala wa Chama. Leo hii tuna struggle, tunaonekana sisi bila Chama hatushindi. Lakini tukimpata mtu ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu mtu mwingine, mbona hivyo hao viungo hapo?
Okwa salisajiliwa, lakini
Okwa yupo anafanya majukumu mengine. Sasa hivi Okwa anacheza winga. Sijui unanielewa? Kwa hiyo moja kati ya Okwa au Okra.
Okwa
Okwa tumuone na tujaona taarifa zake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunahitaji kocha wa fitness, Tunahitaji timu tuletwe forward, na sio forward tu, striker ambaye anajua nini maana ya kufunga. Simba ilipofika sasa hivi tusiwe na wachezaji wa kubahatisha. Sisi tushavuka huko. Target ya mnyama ni kufika nusu finali, full stop.
Mziwanda, manake watu wanaweza kwa hawajakuelewa. Unakosema kubahatisha una maana gani? Manake masteka waliokuwepo sasa hivi hawatoshi kwa maana Kibu
Sidhani kama Simba ina striker. Striker ambaye alikuwepo ni Habibu Kyombo hatoshi. Huo ndio ukweli. Hatoshi. Moses Philip ni namba 10. Si umenielewa? Kwa hiyo Simba sasa hivi haitakiwi kuwa na mchezaji wa kubahatisha. Hatutakiwi tukacheza mechi kwamba fulani leo hayupo, leo tucheze hivi. Leo tumecheza kwenye performance ndogo. Kama tunataka kutetea ubingwa huu, kama tunataka kulitetea taji hili, ni lazima tukubali kufanya mabadiliko. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi wala hawastahili kuchezea Simba.
kama
Sidhani kama ni jukumu sahihi la kuwataja, lakini wao wenyewe wanaona. Uzuri ni kwamba wao wanaona, yani uongozi wenyewe unaona kwamba inafika wakati kuna mtu fulani atupishe. Sisi tunataka twende mbele, sio target yetu sisi sio kurudi nyuma. Sisi tunataka twende mbele. Leo hii sisi tumeingia makundi ya klabu bingwa kaka, tujaenda airport kuchafua pale. Sisi tunaitaka nusu finali, hata tukiingia robo finali kaka, utaona shabiki wa Simba akianza kupayuka, makelele mtaa mzima, wiki nzima. No, ni vitu ambavyo tumevizoea. Simba tunaitaka nusu finali, ndio sehemu ambayo sisi tunaitaka ya klabu bingwa. Tunafikaje hiyo nusu finali wakati hatuna watu ambao wanaweza kutufikisha nusu finali? Si umeelewa? Lazima tusajili forward. Umeelewa? Hata ikiwezekana wawili tusajiliwe, akiumia mmoja aingie mwingine. Lazima tusajili kiungo wakati, lazima tuongeze na beki.
lakini si mliambiwa Januari kwa maana Manzoki ataanguka.
Hilo sasa mimi sijui, lakini hilo wanalijua wao. Sisi tunachojua ujumbe wetu sisi ufike. Tunahitaji, yani katika mtu muhimu kwanza ni kocha fitness. Hakuna kitu muhimu kama afya za wachezaji. Sijui umenielewa? Leo hii tunapapatika papatika kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni wagonjwa. Leo akiumia huyu, kesho, na injury zinazoumia sio mtu anakaa nje siku tatu. Utakuta mtu banda anaenda nje mwezi mzima. Sijui umenielewa? Mwezi mzima, huo ni mwezi umekatika. Umenielewa? Na wachezaji wengine wapo ambao ni majeruhi. Kapombe amechukua muda mrefu kurudi uwanjani. Mbona ndani ya miaka 4 hatujakuwa nao majeruhi? Mbona tulikuwa tunafanya vizuri? Kama tunataka tufikie malengo, target ya Simba sasa hivi sio ya nusu finali. Target ya Simba sio ya robo finali, ni ya nusu finali klabu bingwa. Target yetu mlituahidi, hatukamatiki wala hatushikiki. Tunataka hii ifanyike kwa vitendo. Kaeni chini uongozi, tunajua nyinyi ni wasikivu sana tu. Wakae chini, wajue mashabiki wanataka nini. Na uzuri wao ni watu wa mpira muda mrefu. Wanajua, tunajua usajili ni kamari. Kuna sehemu unafanya usajili unachemka, kuna sehemu unapatia. Kwa hiyo wao warudi tena mezani, dirisha dogo linafunguliwa. Warudi tena mezani watuletee watu. Hatuitaki robo finali ya klabu bingwa, tunaitaka nusu finali ya klabu bingwa. Tunataka kutetea ubingwa hapa. Kwa hiyo tunaomba hayo mambo wayafanyie kazi.
K, umezungumza kwa hisia.